Wanasema acha inyeshe ili tuone panapovuja, na pakijulikana pale ambapo panavuja ndipo ambapo kazi ya kuziba matundu ama kubadilisha paa ndivyo ambavyo inaweza ikafanyika kwa wakati huo baada ya mvua kuacha kunyesha. Hivyo tu basi. Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mambo ni mengi, muda ni mchache, huku timu ya Simba ikipata sare yake ya kwanza kwa msimu wa 2024-25 baada ya kucheza mechi 4 na zote iliweza kupata ushindi. Ilikuwa ni mwendo wa kukusanya pointi 3-3, na mara ya kwanza wakiwa nyumbani uwanja wa KMC Mwenge wamedondosha pointi 2 na kugawana pointi 1-1 na wagosi wa kaya Coastal Union ya Tanga. Moja ya mchezo ambao uligawanywa vipindi viwili viwili kwa kila timu, ambapo kipindi cha kwanza dakika 45 zilikuwa ni mali ya Simba inaonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, na kipindi cha pili ilikuwa ni mali ya Coastal Union ambao walirejea kwa kasi kuweza kutafuta pointi 3 kwenye mchezo huo, lakini mwisho wakagotea kupata pointi 1 na mwisho bao ukasoma Simba 2-2 Coastal Union. Mengi yamezungumzwa, mengi yamesemwa kuhusiana na sare hiyo, huku meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally akiweka wazi kuwa ni moja ya matokeo mabaya ambayo walikuwa hawajatarajia na siku imekuwa mbaya, lakini mwisho wa siku mpira utabaki kuwa mpira na wana kazi ya kuendelea kufanya kwenye mechi zijazo. Hivyo mchezo uliopita makosa yatafanyiwa kazi ili kuwa bora kwenye mechi zijazo. Wakati hayo yakitokea, mchambuzi mahiri Bongo George Ambangile ameweza kuweka uchambuzi wake na kuzungumzia namna ambavyo ilikuwa, huku akibainisha kwamba ndiyo maana watu wanapenda mpira. Ambangile ameanza kwa kusema namna hii: kwa jinsi timu zote zilivyocheza uwanjani, kama mtu hajui, ukimuuliza atakwambia ilikuwa kama bonanza vile, kwa msingi wa kwamba level ya intensity ni ndogo mno, umakini, kujali mechi, ubora wa kutekeleza vitendo vya kiufundi ndogo sana. Nafikiri sare ni matokeo sahihi. Simba walikuwa wanataka kutumia wachezaji wengi ndani zaidi, create overload central area. Awa, Mutale, Kibu mara nyingi wote walikuwa ndani, huku wakiwaachia Kapombe na Zimbwe wakitumia space za pembeni, na Simba huu utaratibu ulionekana unawalipa kwa maana. Mosi, wanalazimisha Coastal Union hata wakipata mpira wanacheza kwao, nusu yao tu, hawavuki mstari ya kutosha. Wanashinda mpira haraka sana pale wakiupoteza na kuanzisha mashambulizi. Tatu, wanashambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji katika zone zote uwanjani, wing mbili, half space mbili na eneo la striker pia. Nafikiri kitu ambacho kilikosekana ni kuongeza sharpness quality ya utekelezaji action, kuongeza intensity zaidi, rana nyuma ya safu ya ulinzi ya Coastal Union, maana space zilikuwepo. Nafikiri kocha wa Coastal Union kwenye vyumba vya kubadilishia nguo aliwaambia, tuna bahati tupo nyuma 2-0 nyuma, kwa jinsi tulivyocheza tunahitaji kuchangamka zaidi na kucheza mechi na sio bonaza. Mosi, kuambia hatuwezi kufunga goli kama hatufiki zoni ya Simba na kupiga mpira golini. Mbili, run forward and pass forward. Mara nyingi kipindi cha kwanza walikuwa wanapasiana nyuma sana bila kuleta madhara kwa Simba. Shindana uwanjani, zuia kwa pamoja kuliko mmoja mmoja na punguza makosa. Note, ubaya kwa kipa tofauti na nafasi zingine. Ukifanya kosa tu basi ujue 99.99 ni goli, kama ambavyo ilikuwa kwa Matampi, hata Kamara pia. Mutale Ni kama Fadlu bado anamsubiria kufikia level sahihi, lakini da anafikirisha hivi. Abdulrazak Hamza kama hataki vile, on fire, uhakika kwa kila anachofanya. Debora passing game yake ilikuwa chini sana, mipira mingi sana kapoteza, tena bila pressure mara nyingine. Kamara alitaka second ball, timing mbaya, anaadhibiwa na Malonga. Good finishing. Abdallah Hassan ule mkwaju on fire, hata Kamara hakutaka kujisumbua ujue. Working rate ya Zimbwe Junior ni nguvu. Zambo waisee. Full time Simba 2-2 Coastal Union. Coastal Union kwenye mchezo huo wao walifanya bonge moja ya comeback. Ilikuwa ni matata sana kwa kutumia makosa ya safu ya ulinzi ya Simba. Ule ukuta wa Yeliko unaoongozwa na Chemalon Fondo ulivunjwa vunjwa kipindi cha pili, kwa kuwa kipindi cha kwanza Simba ilikuwa inaongoza kwa mabao mawili. Kumbuka kwamba Helnes Malonga alianzia benchi, alimtungua bonge moja ya bao Musa Kamara, ilikuwa dakika ya 71 akiwa nje ya 18, na bao la kwanza kabisa kwa Coastal Union lilifungwa na Abdalla Hassani, alimtungua pia Kamara akiwa nje ya 18 dakika ya 47. Mabao ya Simba yalifungwa na Zimbwe Junior, ilikuwa dakika ya 24, na hii ilitokana na makosa ya kipa Matampi katika harakati za kuokoa mpira, mwisho kwa kutana na Zimbwe ambaye alifunga bao hilo, na bao la pili lilifungwa na Leonel Ateba dakika 40 kwa mkwaju wa penati ambao ulimshinda pia Matampi katika uwanja wa KMC Mwenge. Ipo wazi kwamba mechi 4 Simba ilipata ushindi mfululizo na haikufungwa katika mechi hizo, lakini mchezo wa tano ngoma imekuwa ni ngumu na watu wameonyesha kwamba ligi ni ngumu na kila timu inahitaji ushindi, ambapo imefungwa mabao mawili kwa mara ya kwanza na kugawana pointi 1-1 na Coastal Union ya Tanga. Mchambuzi Jemedari Saidi alitupia ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuwa tulieni, bilioni 7 bado wanajitafuta ujue. Ndivyo ambavyo waliandika baada ya mchezo huo, na Simba ikagawana pointi 1-1 na Coastal Union ya Tanga baada ya dakika 90. Hivyo ni mchezo wa kwanza Simba imepata sare ndani ya ligi kuu bara ikidondosha pointi 2, na Coastal Union na wao pia wamedondosha pointi 2 kwenye mchezo huu, kwa sababu hata wao pia walikuwa wanazihitaji hizo pointi 3 muhimu. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.